An Abi Musa qala ikhtalafa fi dhalika rahtun min almuhajirin wal ansar faqala al ansariyuna, yani walitofautiana kikundi cha muhajirin na ansar kuhusu jambo hili la kuoga. Je, ataoga ama haogi? Ambaye tunamzungumzia. Sasa faqala al-ansariyuna, wale ansar wakasema la yajibu al-ghusl, si lazima kuoga, illa min ad-dafqi au min al-ma'i, isipokuwa pale atakapokuwa ameyatoa yale maji ambayo ni manii, hapo ndio atakuwa nini, anatakiwa aoge, vinginevyo hafai kuoga. Dafq ni vile mani kwa yanatoka, yani anatoka kwa nini? Kwa kurukaruka. Waqala almuhajiruna, na wale muhajiruna wakasema bal idha khalata faqad wajaba alghuslu, bali pale tu watakapokutana basi itakuwa manake tayari ni lazima kuoga. Qala Abu Musa, akasema Abu Musa, fa ana ashfikum min dhalika, mimi nitawatosheleza kwa hilo. Faqumtu, anasema Abu Musa, nikasimama. Fastadhantu ala Aisha, nikaenda nikabisha kwa Aisha nikiomba idhini kuruhusiwa kuingia. Faudhina li, nikaruhusiwa. Faqultu laha, nikasema kumwambia Aisha, ya umma, ana ewe mama yetu, au ya umma almu'minin, ama nikamwambia ewe mama waumini, inni uridu an as'alaki an shay'in, mimi nataka nikuulize kuhusu kitu, wa inni astahika, lakini kwa hakika mimi nakuonea haya. Faqalat, akasema Aisha, la tastahi, usione haya, an tasalani, kuniuliza, amma kunta sailan anhu, kwa kile ambacho ulikuwa uniulize kuhusu hicho kitu hicho. Ummuka allati waladatka, naelewa, ani kile ambacho ulikuwa unaweza ukauliza mamako ambaye amekuzaa. Mimi pia nichukulie hivyo, kwa kuwa mimi ni kama mamako ambaye amekuzaa. Fa inama ana ummuka, kwa sababu si vinginevyo mimi pia ni mamako. Allah anasema hivyo kuwa wake zake mtume ni mama zetu. Qultu, asa Abu Musa akasema baada ya hapo, fama yujibu alghusla, je, hebu niambie swali langu ni kuwa ni kitu gani kinawajibisha kuoga? Qalat, akasema Aisha, ala al-khabari ala al-khabiri saqatat. Aisha akamwambia hilo swali lako limeangukia kwa mjuzi, yani kwa yule ambaye utapata jawabu vizuri kwa sababu ana ujuzi na jambo hilo ambalo umemuulizia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasa Aisha akamtajia hadithi ya mtume ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, ikiwa mwanamme ataketi kati ya viungo vyake vinne, yani viungo vya mwanamke vinne, wa massa al-khitanu al-khitana, na kisha tupu ikagusana na tupu ingine, faqad wajaba al-ghuslu, hapo itakuwa ni lazima kuoga. Kuna baadhi ya ziada imekuja ikasema wa illam yanzil, hata kama atakuwa hajatokwa na nini, na maji, hata kama atakuwa hajatokwa na manii.